Siku chache mara baada ya Didier Deschamps, kocha wa timu ya taifa la Ufaransa, kuwa ameongeza mkataba na kuinoa timu ya taifa hilo hadi mwaka 2026. Taarifa mpya zimekuja ambapo vyombo mbalimbali vya habari katika taifa la Ufaransa, lakini pia hata nje ya taifa hilo ambavyo vinahusika zaidi na masuala ya soka, vyenyewe vimeripoti taarifa kuhusiana na Kylian Mbappe ambaye ameamua kutoka hadharani na kulichana shirikisho la soka katika taifa hilo, akiwaambia kwamba waachane na Zidane, wamwache kama alivyo, kwa sababu wanachokifanya ni kama upuuzi hivi, yani wanaamua kumdharau ambaye yeye anamuita kuwa ni legend. Ni baada ya rais wa shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa FFF kusema kwamba yeye hajali chochote kuhusiana na Zinedine Zidane na kwamba hata ingetokea Zinedine Zidane angepiga simu kuomba nafasi ya ukocha wa kuifundisha timu ya taifa la Ufaransa, basi asingejali. Hicho alikisema rais huyo wa shirikisho. Lakini sasa mara baada ya kauli hiyo, Kylian Mbappe yeye akaamua kufunguka. Alitoka hadharani akaandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Twitter akisema kwamba Zidane ni Ufaransa, hatupaswi kumvunjia heshima, legend kwa namna hiyo. Hapa akimaanisha kuwa heshima ambayo Zidane amekuwa nayo, namna alivyojitolea katika timu yake ya taifa, haikupaswa ashushiwe heshima kama ambavyo rais wa shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa amefanya. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambazo zimepata nafasi kubwa sana na kutengeneza gumzo katika mitandao mbalimbali, vyombo mbalimbali vya habari, hasa kuhusiana na mchezaji mwenyewe Kylian Mbappe. Na tunafahamu kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao siku za hivi karibuni amekuwa ni muhimu mno katika taifa la Ufaransa, lakini sasa yeye ameonyesha kutokufurahishwa na kuamua kutoka hadharani na kumchana rais wake wa shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa. Lakini tunakumbuka sana ni kwamba hadi hivi sasa bado kumekuwa na mgogoro mwingine ambao umeendelea kufukuta kati ya Karim Benzema, lakini pia upande wa kocha Didier Deschamps. Kwa ujumla tunaweza tukasema tu kwamba Ufaransa katika upande wa soka hali bado sio shwari sana. Una mtazamo wowote kuhusiana na Mbappe alichokisema juu ya Zinedine Zidane Zizou? Tupe komenti yako hapa chini na sisi pia itatufikia.